Ndio hivyo. Hiyo ndio kwa ni hoja yake ya msingi angetakiwa atengeneze mbele ya wasomi. Kwa sababu na shule ni muhimu. Bahati nzuri na ndugu yetu amesha menkwa ajui hizi hesabu, tunamsaidia. Sosi ukihesabu kuanzia 65 mpaka sasa hivi 2024, ukihesabu moja moja ni miaka 60. Si unanielewa? Yaani hapa Mavala, hem tafuta karatasi. Tuhesabu kuanzia mwaka 65 mpaka mwaka 2024 unapata miaka mingapi? 60? Yeye anakuambia miaka 59. Sasa hii ni elimu sasa. Bahati mbaya ni elimu. Mwingine nikamsikia ndugu yetu msemaji. Na wewe una msemaji wake unakuja tu pale tu. Azam inapofungwa ndio anakuwa msemaji, Zaka za Kazi. Inaposhinda inakuwa Shimu Ibwe. Si unanielewa? Yaani Azam wanachokifanya ni kama kutengeneza vitu ambavyo vya ovyo. Anapofungwa Azam msemaji wao anakuwa Zaka za Kazi, anaposhinda anakuwa Shimu Ibwe. Yeye amesema bahati mbaya naye, bahati mbaya na maskini ya Mungu. Ndio watu ambao hawajui mpira katika nchi. Yeye Zaka za Kazi anakuambia mwaka 65 ilianza ligi kuu, si ndio? Hoja akasema ligi kuu. Na nyinyi wadogo zangu mwaka 65 haikuwa itu ligi kuu, ilikuwa inaitwa ligi ya taifa. Hata Kisugu na hoja yake nakwambia eti kwa timu za bara na timu za huku, timu za Zanzibar na huku za bara ilikuwa inaitwa ligi ya muungano. Sio kweli. Mwaka 65 inaitwa ligi kuu ya taifa. Kwa hata Zaka za Kazi ambayo maisha matango poli anakwambia ligi kuu imeanza mwaka 65, sio jina lake mwaka 65, ilikuwa inaitwa ligi ya taifa. Kamwambie Kisugu ligi kuu ya muungano imeanza mwaka 82. 80? Hawezi kuchukua timu za bara na za huku ukasema hii ligi ni ya muungano. Sio kweli. Ligi ya muungano imeanza 82. Bingwa ni Pan Africa mwaka 82 ndio anakuwa bingwa. Anakuwa bingwa ligi kuu, anakuwa bingwa kule Pan Africa. Sio, anakuwa bingwa muungano. Kwa ligi ya muungano imeanza 82, imeisha mwaka 2003. Na nyewe waandishi mtege muambie dunia ni hivyo. Lakini nyewe waandishi, mtu ambaye tunaamini kabisa kichwa kimejaa takataka, anaambia ligi ya muungano mwaka 63, na nyinyi mnakubali.
Tufanyeje sasa?
So fanyaje? Wewe ni mwandishi mkubwa sosi. Sio? Nakwambia mimi maktaba ya taifa, mimi ni maktaba ya taifa.
Ndio.
Google inatembea. Ligi kuu, ligi ya taifa mwaka 65 imeanza ligi ya taifa. Hakuna ligi ya muungano imeanza mwaka 65.
Haipo.
Ligi ya muungano mwaka 82. Si unaelewa? Imekaa kama miaka 17, 2003 ndo ikaisha ligi ya muungano. Na imeisha kwa sababu tu pale Zanzibar wamepata wanachama wa CAF mwaka 2003.
Sasa hao watu kwa nini wanatudanganya?
Ndio maana sikupo sipo. Ndio nimerudi sasa waziri mkuu. Sasa nikupo sipo. Akutana na vichwa vidogo vidogo hivyo na vidanganya, ndio nimekuja. Sasa hoja ya msingi ni nini? Ubingwa wa Yanga, CAF wenye mpira wao wametoa inaitwa appreciation letters. Barua ya shukrani anasema Yanga ni bingwa wa Tanzania. Bingwa nini?
Wa Tanzania.
Yaani CAF hawajui kama huku kuna Tanzania bara na Tanzania visiwani. So sina kuuliza. Yaani CAF wenye mpira wao ambao wao kupitia shirikisho la mpira TFF wametoa barua Yanga ni bingwa wa Tanzania.
CAF wanajua.
Nakuuliza sosi. Kwa CAF hawajui kama kuna Tanzania bara na Tanzania visiwani?
Wanajua.
Yaani leo kuna draw za CAF. Kwa nini CAF wanasema timu ya Tanzania kama Simba au Yanga? Wanasema timu kutoka Tanzania. Kwa nini wanasema inatoka Tanzania bara? Kuna hoja zingine wabunge wameniambia, mwalimu usiende ukafumue, zingine zitunze. Hiyo inahitaji kwenda shule. FIFA anatoa barua Yanga ni bingwa. Infantino anatoa bingwa Yanga, bingwa ligi kuu Tanzania. Sio Tanzania bara. Sasa Zaka za Kazi ya juu maskini ya Mungu. Aya Azam mwenye mpira wao wanaonesha wameajiri wafanyakazi karibia 300. Azam mwenye TV wanasema Yanga ni bingwa mara 30. Kijakazi chake kinasema sio mara 30. Hiyo ndio changamoto ambayo katika mpira katika nchi. Sasa CAF wanafahamu na historia wanajua kuwa Yanga ni bingwa mara 30. Tunafanya nini leo?
Ndio.
Timu zote 16 ligi kuu Tanzania bara, viwanja 8. Kila helikopta imeanza. Kila kiwanja katika nchi ambao wanacheza ligi kuu leo wataona ile kombe.
Ah bwana.
Kwa sababu ndio.
Kwa nini mnafanya
Kwa sababu ndio timu.